Kilomita 1.5 ya mradi wa lami ambao unaendelea.
Poteza darasa.
Mradi huu tuna gharama ya bilioni 1.19 na mpaka sasa umefikia hatua 22%. Kazi zinazoendelea ni kama hizi ambazo ujenzi wa hizi box culvert, na kule kama tulivyoona lile box culvert linaendelea, na tayari kaanza kuandaa shamba la udongo kwa ajili ya kuja kuweka lami. Lakini mkataba huu una gharama jumla ya milioni 669 na unatakiwa kukamilika tarehe 18 ya mwezi wa 7 unatakiwa kukamilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaamini kwamba kutokana na muda uliopo tuna hakika kwamba mradi utakamilika kwa wakati na wananchi wataendelea kutumia barabara ambayo ilikuwa ikitarajiwa kwa wananchi ambao ndio watakuwa watumiaji wa maeneo haya. Tunaamini kwamba baada ya kujenga hii kilomita 1.5 tutakuwa tumeongeza thamani ya wakazi wa Wanakiomboi, kwa sababu watakuwa wameepukana na zile vumbi ambazo zimekuwa zikitimka kwenye baadhi ya maeneo. Wakati mwingine hata shughuli zao za kibiashara kama vile kufanya biashara za nguo, inawezekana kwamba thamani inashuka pale ambapo vumbi linakuwa linaelekea kwenye maduka yao. Lakini kwa sasa hii kilomita 1.5 itapunguza hizo changamoto.
Pia nimshukuru mkuu wa mkoa kwa kuwa rafiki yetu, kwa kila mara kututembelea na kukagua miradi. Hakika tunamshukuru Rais wetu Samia Hassan Suluhu kwa kutupa mradi huu, na mradi huu umeenda kutoa changamoto mbalimbali kwa wakazi wetu wa mji wa Kiomboi na kuonyesha mji wa Kiomboi kuwa na hadhi ile ambayo kwamba sasa inapaswa kuwa nayo.
Ni barabara ya Iwala Meli Ntwike. Kwanza kuna kuja hospitali ya wilaya ambayo iko huku Kiomboi, lakini huduma za halmashauri, ofisi za wilaya ziko huku. Lakini pia huku chini kuna uchumi hasa wa wavuvi. Kwa maana yake, kwa kujenga barabara hii tutakuwa tumerahisishia watu kufikisha mazao yao sokoni mapema. Sasa tumepita barabara yote hii. Kwanza napongeza kwa kuamua baadhi ya maeneo mengi kuweka zege barabarani, maana yake tunaipa uwezo, itadumu kwa miaka mingi sana. Mimi maelekezo yangu ya msingi ni kule mwanzoni tunapoingia mjini. Kuna eneo kubwa, kuna mto mkubwa sana. Kwa hiyo ningeomba tafadhali muiandikie kwenye uwe ni mradi maalum wa kujenga lile daraja kubwa sana. Sababu barabara hii kama hili daraja halipo, hii barabara haina maana. Kama mvua zikiwa nyingi pale hatupiti. Kwa hiyo ningeomba sana, moja ya jambo, yes, najua mtamaliza mradi huu, lakini ili tumalize vizuri lazima tujenge lile daraja. Tumpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais ameamua ku-upgrade miji yote ya Tanzania. Unaweza ukaona kinachofanyika Kiomboi kwa kweli kinafanyika Singida mjini, Ikungi, Manyoni. Matumaini yangu inafanyika nchi nzima. Na ndio maana unaona ameweka standard kwamba barabara ikiwa fupi iwe na taa. Hiyo ni ubunifu wa Rais. Lakini pia kwa watu wa Kiomboi, mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana mbunge wenu. Na mbunge mzuri anayefanya kazi kubwa sana. Na unaweza ukaona kazi inaendelea ya miradi ni nyingi sana. Kazi yetu tulioko huku tuisimamie miradi hii ishe kwa wakati, tupate value for money. Maana mbunge ameleta fedha, lakini hawezi kuja kusimamia yeye. Kwa kazi ya kusimamia ni ya kwetu. Manager, diwani, mimi, DC, wote tushirikiane tuhakikishe kila mradi unaendelea kwenye jimbo hili umalizike kwa wakati na tupate value for money.